Home Builders leo tupo hapa site kwetu, tunakuonyesha hatua kwa hatua. Leo hii tupo kwa ajili ya kuweza kuweka bati baada ya kumaliza kuweka hizo kenchi, tunapaua sasa. Nimekuja na bati original kabisa kutokea kiwandani kabisa za geji 28, bati za chenga chenga, na tumezungusha kwenye nyumba yote hiyo kuhakikisha tunaanza kupaua. Na kwa jinsi ambavyo ipo ni kwamba nimechukua bati OG kabisa, zile ambazo mteja wangu anaweza kakaa miaka 10 na akiangalia paa lake anaona kama amegonga jana, yani bati haipauki hata kidogo. So nimechukua hiyo hapo ambayo mteja wangu alichagua, alipenda ya rangi hiyo hapo. Kwa hiyo kama ambavyo natazama, sisi tulianza kupiga bati na kwa spidi ya mafundi wangu tulitumia masaa 9 mpaka 10 kuweza kumaliza bati. Kama ambavyo natazama hapo, tulianza saa 4 asubuhi, lakini majira ya saa 11 jioni tukawa tumeshamaliza kazi. Tuko hatua za mwisho kabisa kumalizia nyuma kwa kwenye varanda. Tazama kwa mbele jinsi ambavyo nyumba yetu ilivyo, imependeza. Na kitu ambacho nataka nikwambie hapa ni kwamba nyumba yetu ina paa fupi, sio yale mapaa marefu. Mapaa marefu yanaharibu muonekano wa nyumba. Kwa hiyo ningependa kuwashauri watu msio mnaweka mapaa marefu. Yani ukiweka mapaa marefu, yani unajilinganisha na yale mazingira ya Kiswahili sana. Umeona bwana? Lakini tazama nyumba ilivyokuwa na makona kona mengi, juu ilivyokaa, ilivyotulia, imependeza sana sana sana. Kwa upande huu najipongeza kuhakikisha nimetoa kitu kizuri from scratch mpaka hapo ambapo ipo. Upande huu tumeshamaliza na mafundi wanazidi kwenda spidi kuhakikisha kazi inaisha, lakini katika namna nzuri sana. Tazama engo jinsi ambavyo zimekaa. Tazama jinsi ambavyo tumeweka kila kitu sawa. Na hii nyumba ni kubwa sana, si ndio bwana? Ni kubwa, lakini mafundi wangu wako spidi, uwezo wao ni mkubwa, tunafanya kazi kwa kasi sana, tunakutolea kitu kizuri sana. Lazima kiwe kina muonekano tu, na bahati nzuri tupo vizuri tu, ni watu wazoefu kwenye hizi kazi. Sasa hapa tupo dakika za mwisho mwisho kabisa kuendelea kumalizia hii kazi ambayo naitazama hapa. So nataka nikwambie kitu kimoja. Ninaweza kukujengea hii nyumba kwa gharama ndogo sana, kuanzia chini kwenye msingi mpaka hapo ilipo, bila kulipia gharama ya ramani wala usimamizi wala kibali cha ujenzi wala kuchimba shimo la choo kwenye sehemu yako kama itakuwa ni ya mchanga. Vyote hivyo nakufanyia bure. Wewe utatoa pesa tu ya kujenga hii nyumba pamoja na kiwanja, alafu mimi ninakuwekea hii nyumba ambayo naitazama hapo. Cheki jumba jinsi ambavyo limependeza, jumba fulani kubwa sana, zuri sana. Nitakupitisha hapa mara moja ili uweze kuona jinsi ambavyo nyumba yetu imekaa vizuri sana. Hapa ni kwa mbele, umeona dirisha la dining jinsi ambavyo ni kubwa sana, la muonekano sana. So twende nikupitishe taratibu uweze kuona hii nyumba jinsi ambavyo inapendeza sana. Hatua kwa hatua twenzetu.
Baranda ya jikoni, huku ni jikoni, lile ni dirisha la jikoni. Hivi ndivyo ambavyo nyumba ipo. Hii hapa ni dining. Hii ni dining, na ndio maana unaona ina madirisha makubwa nzuri, imekaa kisasa kabisa. Baranda ya jikoni. Kwa hiyo upande wa huku ni upande wa jikoni, unaona jinsi ilivyo. Hii ni varanda yote kabisa ya jikoni. Umeona, hili ni dirisha la store. Dirisha la store, kuna chumba kikubwa ndani. Hapa ni choo, public toilet hapa. Umeona bwana? Okay. Haya, hapa tunaenda master bedroom hii hapa. Huku ndo kwa mlipa kodi, bonge la chumba. Umeona? Alafu vioo vyake vile pale. Vioo vyake vile pale. Hii hapa ni chumba chake, umeona madirisha yake yalivyokuwa makubwa, yanaanzia hapa kuja mpaka hapa. Yaani kozi mbili tukaachia bonge la dirisha ili hapa. Cheki dirisha ile. Kwa hiyo upepo wote unaingia kwenye ile eneo. Tushajaza kifusi, kila kitu kipo freshi. Pale ni choo na bafu lake. Umeona bwana, huku washikaji wanaendelea kumalizia malizia. Ehe. Na masaa 9 tu tumeshamaliza kupaua nyumba kubwa kama hii. Unaona jinsi ilivyokaa, bonge la chumba. Huku ni nyuma huko. Unaona bwana, tunamalizia malizia, tuko dakika za jioni kabisa. Upande ule pale tunamalizia, tushamalizia hii. Hii ni dirisha la choo. Unaona huko pia ni nyuma huko. Kwa hiyo jumba letu ni jumba kubwa sana. Kwa hapa ni chumba ambacho ni chumba cha size futi 12 kwa 12. Kile pale choo chake, hiyo ni corridor kutoka nje, na kwa kule pia kuna chumba hivyo hivyo. Kipande tunamalizia hichi na hichi hapa, ni hichi hapa kimoja. Tunakuwa tumefunga kazi kwa siku ya leo. Unaona bana. Hii ni varanda ya mbele hii. Hii ni eneo la mbele ya nyumba. Unaona? Alafu hii ndo sebule. Hii ndo sebule. Cheki sebule ilivyokuwa kubwa.
Bonge moja la sebule, bonge moja la sebule. Alafu kwa huku ndio ile dining nilikwambia. Dining hii hapa, madirisha ni makubwa sana kwenye hii dining. Sebule hii hapa. Yes. Haya ni madirisha ya sebuleni. Bonge ya madirisha tumeweka.
Mtazamaji, hapa ni baada ya kumaliza kupaua jumba letu hili hapa. Tazama jinsi ambavyo inaonekana. Hii ni baada ya kumaliza kabisa kuweka bati hapo juu. Cheki jinsi ambavyo limekaa katika namna fulani za kona kona nyingi sana. Limekuwa na muonekano mzuri sana kama ambavyo linaonekana hapo, na imekuwa nzuri zaidi kwa sababu paa lake sio la kwenda juu sana. So nipeni kazi jamani, tuweze kufanya kazi, kwa sababu ninaweza nikakupatia hii nyumba kwa pesa ndogo sana ambayo yani wewe mwenyewe utashangaa, lakini pia ninaweza nikakutengenezea paa la design hii, paa fupi jamani. Na washauri, ukitaka nyumba yako iwe ya kisasa, iwe na muonekano, usiweke paa refu. Kwanza paa refu linakula gharama kubwa sana ya mbao na bati na kila kitu, yani kuanzia mbao, bati, ufundi, yote. Paa refu linabadilisha muonekano wa nyumba yako kutoka standard ile ya kisasa kwenda kuwa loko ya kawaida. Yani nyumba unaweza kuwa umejenga vizuri chini, ina muonekano mzuri sana, lakini ukishaweka paa refu kama mlima wa Kilimanjaro limechongoka, yani moja kwa moja tayari ushakuwa wa kishamba, yani utakuwa tayari ushakuwa sio mjanja. Yani watu wanakupima uwezo wako wa kufikiria kupitia paa lako, alafu wewe hujui, unaona kama nyumba imependeza, lakini kiuhalisia mtu yeyote aliyejenga nyumba yake ya paa refu akaye akijua anaharibu muonekano wa nyumba yake. Lakini pia kitu cha pili, anatumia gharama kubwa zisizokuwa na faida. Nyumba standard, nyumba yenye muonekano, nyumba yenye hadhi inatakiwa iwe kama hii hapa. Ila kama utapenda mapaa marefu, karibu tunaweza tukafanya kazi kupitia Home Builders Limited. Tunakujengea nyumba yako vizuri kabisa na kuwa katika muonekano kama huu unaotazama. Engo zote zinakaa vizuri, ninakuwekea bati original kabisa na kila kitu kinakuwa sawa. Lakini pia washikaji zangu wale ambao mnataka tufanye kazi ya ujenzi, hii bwana nakupa kabisa, yani yote inakuachia. Yani kama unataka uione kwenye eneo lako ikiwa hivi hivi ukubwa huu huu saizi hii hii, hebu nipigie simu sasa hivi hapa. Nipigie simu niambie Home Builders, nataka unitolee kitu kama hichi hichi, yani kilivyo hivi kikaamie kwako. Mimi nakutolea. Hii nyumba ni nyumba ya kujiachia sana. Yani ni nyumba ambayo bonge la nyumba, yani nadhani kama unavyolitazama, yani ndani makona kona kibao, yani mtu anaweza akatumia dakika hata 15 20 anakutafuta na asikupate, kwa sababu kuna sehemu nyingi sana. Nyumba haijapoa, ina kila kitu, yani mastore, korido nyingi, vyumba vingi, yani nyumba imetulia kupita kiasi. Nipigieni simu kupitia namba 0625 46 68 48, na nzuri zaidi ukinicheki WhatsApp nikujengee hii nyumba ambayo unaitazama hapo. Nina hakika utafurahia huduma zetu za Home Builders Limited kwa sababu tutakufanyia kwa bei ya chini sana. Yani nyumba itakuwa, utashangaa, yani utashangaa, utashangaa. Wateja wangu nadhani mnanielewa, na wote ambao mmenifuata WhatsApp mmeshangaa kuona kwamba inakuwaje bro, uko wazi sana, alafu mbona gharama sio za kutisha, tunafeli wapi? Unajua, ni chekini sasa hivi hapa tuweze kufanya kazi, nyumba yetu tuweze kuiweka katika eneo lako. Nitakupa ramani bure, nitakusimamia bure, nitakufuatilia kibali cha ujenzi bure. Kama eneo lako ni la mchanga pia nitakuchimbia shimo bure. Wewe utakachofanya ni kutoa tu matofali na simenti basi, na kazi yako inaenda kufanyika. Karibu Home Builders. Karibu, karibu, karibu sana.